Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapo mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kufundishana masomo yetu ya cryptocurrency. Kama mnavyoniona hapa, nipo katika hii exchange ya DEX Screener. Hii ni DEX Screener, ni decentralized, ni application ambayo inaonyesha unaweza ukaja kutrade huku meme token mbalimbali ambazo zinakuwa traded katika hizi ambazo bado hazijakuwa listed kwenye exchange yoyote. Kama mnavyoona hapa, nipo kwenye hii token inaitwa Broflame ambayo ipo kwenye blockchain Solana, na toka ianzishwe mpaka sasa hivi na dakika 5, na unaona inasonga namna hiyo mdogo mdogo. Sasa hapa tunataka kwenda kuitrade hii token kwenye Raydium. Unachotakiwa kufanya hapa ili uweze kutrade token ya namna hii, unatakiwa uwe na wallet yako, wallet kama hii niliyokuwa nayo mimi. Hii ni wallet ya Solflare kama unavyoiona, ni wallet ambayo ina support Solana blockchain. Yani hiyo ni ya wallet kama vile Trust Wallet, lakini ina support Solana. Yenyewe alama yake ni hapa, iko Play Store, utaidownload. Baada ya kusha kuidownload, uta create new wallet, alafu humo utadeposit Solana zako kama mimi unavyoziona hapa, ninazo Solana zenye thamani ya takriban kama dola 20. Umeona eh? Ninazo Solana zenye takriban kama ya dola 20. Sasa ninachotaka kwenda kufanya hapa ni kuweza kudeposit, ni kuweza kutrade ile token. Sasa na trade vipi? Kama ifuatavyo. Unavyotakiwa kutrade hapa, kwanza utakwenda pale kwenye DEX Screener baada ya kuishaichagua token ambayo unataka kutrade kama unavyoziona hapo, nataka ni trade hii token. Muone ina dakika 7 toka ianzishwe na unaona ina skyrocket inapanda. Sasa nachotaka kufanya kwanza, nimeangalia nimeona holders, muone ambao wako wamehold kidogo, na ndo kwanza imeingia hiyo, kwa hiyo watu wanaitrade. Kwa hiyo nimevutika, nimependezewa na hii, kwa hiyo nataka nikaitrade huku. Kutrade kwake una invest what you can afford to lose. Kwa hiyo maanake ukishaifanyia uchunguzi kama hivi, na hasa token za kwenye Solana kidogo zinakuwaga ziko vizuri, kama hapa liquidity pool unaona iko namna hiyo, kwa hiyo watu wanaweza kutrade. Umeona, kikubwa ni kuangalia trading volume ya hiyo token jinsi ilivyo na activities watu wanavyo trade. Ukija kuangalia hapa kwenye chart unaona transaction watu wanavyo trade hiyo. Ukija kwenye tax hapo utaona watu wanavyoinunua hii token kwenye transaction tax. Hapo nataka chart and transaction, utakuja kuona chart and transaction watu wanavyo trade hapo. Umeona tax, umeona watu wananunua, wengine wanauza, umeona na trade namna hiyo. Kwa hiyo unaona zile trading activities zipo. Sasa hapa ukitaka kutrade unakuja sehemu hii kwanza, una copy hii contract address ya hii token hii hapa ndo contract address, nitaibofya hapo, nitakopi namna hiyo. Nikisha copy nakuja kubofya hapa kwamba trade kwenye Raydium. Kwa hiyo nitabofya hapo, nikibofya itanipeleka moja kwa moja kwenye Raydium. Hii ni decentralized exchange ambako ndo nitaenda kuitrade hii token. Kwa hiyo wataniambia ni connect, nasema sawa na connect hapo, lakini nita connect wallet, wataniambia ni connect. Nikiconnect wallet nakuja sehemu hii ya Solflare. Kwa hiyo na connect Solflare ambayo ndio ile wallet yangu nayo, wananiambia je, nitumie Solflare web au nitumie Open Solflare. Mimi na stack ya web na kwenda ku Open Solflare ambayo ni wallet yangu hii unaiona. Baada ya hapo nitakuja nita connect hapo. Nikisha connect namna hiyo, Solflare na connect, nakwambia this token is not on the default token list. Sawa, hiyo ni token mpya ambayo haipo kwenye token list. Napiga I understand. Sasa mimi hapa nachotakiwa kufanya ni token, Solana zangu zipo, kwa hiyo hapa naenda na copy ile contract address ya ile token ambayo BroFlow nilioicopy pale. Nikishapiga hapo na minimize, utaona inatokea hapo, naipiga namna hii. Nikipiga ndo nitakwenda kuitrade kule na I understand, napiga namna hiyo.
صوت صفير البلبل.
Kwa hiyo nikipiga namna hiyo hapa, nachotakiwa kufanya sasa ni kuja kuswap slippage yangu ni ile pale ya ambayo ni iko namna hiyo 0.5. Kwa hiyo nasema na swap nusu Ya kiasi cha pesa nilichokuwa nacho, na hapo imetia tiki, maanake hii ina uwezo wa kuiswap hapo, umeona imetia tiki, kwa hiyo na uwezo wa kuiswap. Baada hapo nakuja na bofya swap. Kwa hiyo nikibofya swap utaona transaction itakubali. Baada ya hapo sasa, kwa sababu natumia hiyo, natakiwa nikisogeza hiki mpaka huku mwisho, umeona. Kwa hiyo napiga namna hii, kwa hiyo ngoma swap ina swap hapo, swap confirmed. Kwa hiyo tayari nakuwa nimesha inunua hiyo token ya Bro Free kama unavyoiona nimeshainunua. Nikija kwenye hapo, nikija kwenye wallet yangu utaweza kuiona. Nikija kwenye wallet yangu utaweza kuiona hapa, itakuwepo hapa kwa chini. Njoo kwenye asset utaiona hapo Bro Free ndio hiyo hapo. Alafu kuna hii rolling kit pia, rolling kit hii pia naweza nikainunua hii, sijui ninunue hiyo, lakini hii nilinunua nikaiacha. Sasa hivi inaonyesha price yake, ina maziro maziro pia, bado watu wanaitrade, umeona. Ukija ukiangalia utakuja kuona chart yake imetokea. Nilikuja nikaswap nikaja nikauza, umeona. Kwa hiyo hapa sasa, kwa mfano nataka ninunue hii, napiga swap, napiga swap. Nikipiga swap hapo watanionyesha kiasi cha Solana kilichopo. Kwa hiyo naweza nikaandika hapa labda 0.00 ndo zilizobaki, labda 0.02, nione nitapata kiasi gani. Unaona napata kiasi kidogo kabisa cha nani, nikiweka nne, nikiweka 0.04 unakuja kuona unapata token ndogo, balance inakuwa ni token ndogo. Kwa hiyo naachana nazo kwanza, nasubiria hizi nilizonunua ili ziweze kupanda thamani, alafu nije kuuza. Unaona nimepata kiasi hicho hapo kidogo tu. Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kununua token kwenye Raydium, kwa sababu watu wengi walikuwa wananiuliza unanunua vipi? Hivi ndivyo tunavyoweza kununua. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuiangalia token yako, umeona. Kwa hiyo inazidi kupanda, inavyozidi kupanda na ndivyo unavyozidi kupata thamani. Umeona toka ianze kunini ina dakika 12 hapo. Sasa hii naweza nikaihadi kwenye favorite list yangu ili niwe naimonitor, niangalia vizuri, ili ikinipa pesa nzuri basi nakuja kuiangalia kuona baada ya masaa kadhaa imefikia hatua gani. Umeona? Kwa hivi ndivyo jinsi tunavyokuwa tunanunua token kwenye DEX Screener. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wajui jinsi ya kutrade meme token kwenye DEX Screener, basi nadhani video hii nimewaandalia sasa mjifunze hapa, muangalie jinsi ya kutrade hizi token. Umeona? Maelezo yake ndo kama haya, unaweza ukasoma ukafuata kwenye Twitter. Wana Twitter account, kama Twitter account yao wanayo hapa, search on Twitter, other pair, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Baada ya muda kadhaa utakuja kuona. Kwa hiyo hapo unainunua, unaishikilia, unaihold. Kwa hiyo watu wanavyozidi kutrade, inavyozidi kupanda thamani, basi ndivyo unavyozidi kupata faida. Nadhani imekubali kuswap. Kwa hiyo hata ukitaka kuja kuiuza vile vile unaiswap. Asanteni sana kwa kusikiliza, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na kama unataka kujifunza masomo haya direct kutoka kwangu, basi namba yangu ya simu iko hapo, nitafute. Ninafundisha kwa gharama jamani, so bure kama watu wanavyozania kwamba yani ni maneno tu hivi. Gharama kidogo, gharama kidogo nafuu, utalipia. Tutasoma kwa muda ambao nitakuwa nimekwambia, basi ndio itakuwa namna hiyo. Asanteni sana, nawatakia siku njema.